Jina naitwa Dr. Amri Yusuf Mkwinda, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mkondogwa. Kituo cha afya Mkondogwa ni miongoni mwa vituo vya afya vilivyopo katika halmashauri ya manispaa Temeke. Ni kituo kipya ambacho ni zao lilotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kituo hiki kilianza Novemba mwaka 2023 na mpaka sasa kituo kina wastani wa kupokea wagonjwa 800 kwa upande wa OPD, na mpaka sasa huduma ambazo zinatolewa katika kituo chetu ni pamoja na huduma za OPD, huduma za baba mama na mtoto ambayo inajumlisha chanjo, kliniki ya wajawazito, huduma za uzazi wa mpango na huduma rafiki kwa vijana. Hivi karibuni tumeweza kupokea vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Shukrani za dhati ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi na baraza zima la madiwani kwa kuwezesha kufanikisha kwa kupatikana vifaa tiba hivi. Miongoni mwa vifaa tulivyopokea, tumepokea viti mwendo 4, tumepokea examination beds 15, tumepokea operating table 1, tumepokea operation lamp 1, lakini pia tumepokea magodoro 20 kwa ajili ya kulazia vitanda wa mama wajawazito, pamoja na vifaa na pamoja na vitanda kwa ajili ya watoto wachanga pale mama anapotoka kujifungua, kitaalam tunaita infant radiant warmer. Baada ya kupokea vifaa tiba hivi, tunatarajia sasa kwa upande wa jengo letu la wazazi tutaanza huduma ya uzalishaji kwa masaa 24, lakini pia upasuaji wa dharura. Kwa hiyo kituo kitakuwa kinaweza kufanya huduma za CEmONC ambayo itakuwa ni kuzalisha wamama wajawazito pamoja na kufanya upasuaji wa dharura. Kwa upande wa wananchi wa Chamazi ningependa kutoa taarifa kwamba ule usumbufu ambao walikuwa wakiupata kwenda vituo vya mbali ikiwemo Maji Matitu, Mbagala Rangi Tatu pamoja na Temeke hospitali, tunatarajia tutakapoanza hizi huduma basi huo usumbufu wa kwenda kujifungua, kufanyiwa upasuaji utakuwa haupo tena, maana hizo huduma zitakuwa zinapatikana hapa kwa masaa 24. Lakini pia nipende kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke kwa kuweza kutujengea mfereji ambao ulikuwa unaleta changamoto kwa upande kule wa jengo la wazazi. Ule mfereji ulikuwa ni hatarishi kwa miundombinu ya kituo cha afya, lakini pia pamoja na shule za jirani. Tunashukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke kwa kutujali wanachamazi.